Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji. Tazama, ni wakati mwingine ulio mwema ambao Mungu amenipa tena nafasi ya kuja mbele yako tena katika kipindi ambacho kinaitwa Umbali si Kizuizi kwa Yesu. Karibu tena ili Mungu apate kukusaidia, apate kukupa maarifa mapya ambayo yatakupa hatua mpya kwenye maisha yako na hautabaki pale pale ulipo. Bila shaka nina uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa majina naitwa Mchungaji Masanja Ngosso, ambaye Mungu amenipa tena nafasi ya kusema na wewe ili Mungu apate kukusaidia, ili Mungu apate kukupa hali mpya na hatua mpya kwenye maisha yako. Leo nimekuandalia somo jipya kabisa ambalo linaitwa kuzishinda sadaka ovu zinazopambana na sadaka zako. Kuzishinda sadaka ovu zinazopambana na sadaka zako. Katika dunia hii ukweli ni kwamba watu wengi sana wanateseka na kuhangaika na mambo mengi ambayo mengine yamekosa kabisa majibu kwenye maisha yao. Hawajui kwa nini wanapitia hayo, hawajui kwa nini wanaziona vita ambazo ziko mbele yao. Na wengine wamekuwa wanafanya maombi na wengine wamekuwa wakitoa sadaka zao, lakini hawaoni badiliko lolote likitokea. Leo nataka nikupe siri ambayo itakusaidia kujua wapi ambapo ulikuwa unakosea, japo ulikuwa unatoa sadaka ambazo zilikuwa zimelenga kuvunja hicho kifungo ambacho huenda umejua kipo lakini bado hakijavunjika. Leo nataka nikuonyeshe hapo, na Mungu bila shaka atakwenda kukivunja kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka, kumbuka, Mungu ili afanye kitu anategemea uhalali wa kile ambacho umekifanya katika ulimwengu wa roho. Hafanyi kwa sababu anafanya, kwa sababu kila kitu katika ulimwengu wa roho kimetengenezwa katika kanuni na maelekezo fulani. Kwa kama kuna maelekezo ama kuna kanuni fulani, ukivunja ile kanuni huwezi ukaona kile ambacho ulitegemea kukipata, pamoja na kwamba umetoa sadaka. Nisikilize mtumishi wa Bwana, katika dunia hii unapoona watu ndoa zao zinavunjika katika namna ambayo haieleweki, ujue tayari kuna sadaka iko hapo. Unapoona umewekeza fedha kubwa sana kwa ajili ya uzao wako, kuwapeleka tuitions watoto wakati mwingine na kuwasimamia waweze kusoma, lakini bado wanafeli, ujue katika shida hiyo sadaka ipo. Unapoona mtu anafukuzwa kazi katika mazingira ambayo haieleweki, ujue hapo tayari kuna sadaka ipo ya kiroho. Lakini pia unapoona ya kwamba mtu uchumi wake ulikuwa umepanda ghafla umeporomoka na hakuna kinachoendelea tena, anarudi kwenye maisha ya dhiki na kudharaulika katika namna ambayo sio ya kawaida, ujue ya kwamba kuna sadaka iko. Uovu mwingi unaoendelea sasa hivi kwenye dunia, mabaya mengi yanayoendelea kwenye uso wa dunia sasa hivi, yaliyo mengi yanasababishwa na kitu kinachoitwa sadaka. Sasa nataka nikuonyeshe kabla sijaingia ndani juu ya kuelezea namna ya kushinda sadaka ambazo zinashindana ama zinapambana na sadaka zako. Nataka niseme mambo machache mahali hapa, mambo machache, mambo machache. Mambo sadaka inafanya. Jambo la kwanza, sadaka kimsingi inasema katika roho. Sadaka kimsingi ni jambo la msingi sana, usisahau. Sadaka kimsingi inasema katika roho. Kitabu cha Waebrania sura 11 mstari ule wa 4. Waebrania sura 11 mstari wa 4. Maandiko ya Bwana yameandikwa, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa, angali akinena. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa, angali akinena. Mtu kimsingi akisha kufa, akifariki, hajui kinachoendelea. Lakini maandiko hapa yanatuambia pamoja na kwamba Habili alikufa, lakini bado alikuwa ngali akinena. Maana yake kuna kitu ambacho kiko mahali hapo. Unaposoma pale juu utaelewa kitu ya kwamba kuna sadaka ambayo alitoa, na hiyo sadaka Mungu alimpendeza, Mungu ilimfurahisha, na kwa namna hiyo Alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Sadaka katika ulimwengu wa roho, hata kama wewe uliyetoa haupo, sadaka huwa inasema. Na niliwaambia watu, hakuna kitu ambacho ni kiaminifu katika kutimiza yale unayoyataka kama sadaka. Sadaka huwa ni aminifu zaidi ya mchungaji wako. Sadaka huwa ni aminifu zaidi ya kuhani wako. Sadaka huwa ni aminifu zaidi ya nabii wako. Sadaka ni aminifu zaidi ya mtume wako. Sadaka ni aminifu zaidi ya mwinjilisti wako. Ni aminifu sana kwenye kusema. Unaweza ukalipeleka jambo kwa mpendwa mwenzako ili akusaidie kuomba, akakwambia nitakusaidia kuomba, lakini yakatokea mambo kadha wa kadha, asikuombee. Unaweza ukapeleka jambo hilo kwa kuhani wako, kwa mchungaji, mtumishi, ama kwa nabii wako, ama kwa mtume wako, yeyote ambaye unajua kwamba anaweza kukuombea na akakuahidi nitakuombea, lakini yakatokea mambo kadha wa kadha, asikuombee, akasahau. Lakini sio sadaka. Sadaka ukishaibebesha maneno, sadaka huwa inasema ni aminifu sana. Hata kama umelala bado endelea kusema. Hata kama uko kazini bado endelea kusema. Hata kama uko kwenye eneo lolote lile ambalo haujiunganishi na mambo ya kimungu, bado kuna mambo yako fulani ambayo unafanya ya kishughuli, lakini bado sadaka ipo inasema. Sadaka huwa ina asili ya kusema katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza la msingi sana ulifahamu. Lakini jambo la pili, sadaka inaweza kuvunja mahusiano yako na Mungu. Sadaka inaweza kuvunja mahusiano yako na Mungu. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14. Maandiko yameandikwa, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele wa Israeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, lakini nayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu. Wapo watu, na hata sasa hivi wapo watu ambao wanashika mafundisho. Mafundisho hayo wanaona kama vile yako sawa, kama Israeli vile ambavyo waliona wako sawa walipoalikwa kwenye jambo ambalo ni sadaka ile ilisababisha kuvunja mahusiano kati yao na Mungu bila kujua. Unaweza ukaenda kwenye kanisa na kwenye kanisa hilo ukapewa mafundisho, yale mafundisho baada ya kuwa umeyashika na ukaenda kutoa sadaka kwenye ile madhabahu, pamoja na kwamba Mungu alikuwa pamoja na wewe wakati unaingia kwenye ile kanisa, kitendo cha kuyapokea ile mafundisho na kwenda kutoa sadaka kwenye ile madhabahu, kuanzia hapo tayari mahusiano kati ya wewe na Mungu yanavunjika. Watu wengi sana hawajajua kitu hiki, na ndio maana kati ya vitu vya msingi sana vya kulinda ni pamoja na kuwa na uhakika wa madhabahu unayoitumikia. Ni heri uchukue muda mrefu sana kuomba juu ya kuipata madhabahu ya kweli kuliko kwenda kwa mkumbo wa kusikia matangazo, kuliko kwenda kwa mkumbo wa rafiki yako, njoo twende huku utapata hiki, njoo twende hiki. Unasikia ni yuko hoti, anafanya vitu, anafanya hiki na kile. Nataka nikwambie, kama haujasikia ndani yako Mungu anakuthibitishia kwamba ile ndio madhabahu sahihi ambayo nimekukusudia kukubarikia, peleka na sadaka zako mahali hapo. Nataka nikwambie, acha kwenda, kwa sababu si kila madhabahu inayotajwa jina la Yesu hiyo madhabahu ni ya Mungu. Watu wanadanganyika, wanasema unajua, nimeenda pale kwenye madhabahu ile tayari, katika ile madhabahu mbona anatumia Biblia hizi hizi, lakini pia mbona nimeona. Nataka nikwambie, kuna wakati ulienda eneo moja nikaona ziko Biblia ambazo zimechapwa, ni Biblia kabisa, lakini ile Biblia ukianza kuifuatilia kinachoelezwa mle utashangaa, sio kile ambacho wewe unakijua. Maneno mengi yamebadilishwa kabisa. Swala la kuiona Biblia imeshikwa na mtumishi wa Mungu isiyo kigezo cha kuikubali ya kwamba ile madhabahu inayotumikia iko sahihi. Jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo liko mahali pale, Ni lazima uwe makini sana na yale mafundisho. Kama unapewa ufunuo na ufunuo huo hautoki kwenye msingi wa neno la Mungu, ujue kabisa kwamba hiyo madhabahu sio ya Mungu. Na kwa namna hiyo ukienda ukapeleka sadaka yako mahali hapo, kitendo cha ile miungu kwenye madhabahu iliyotumikiwa na yule mtumishi kupokea madhabahu yako, tayari unakata unganiko na mahusiano kati ya wewe na Mungu wako wa kweli ulienda naye kwenye madhabahu. Wana wa Israeli hawakujua, walijua ya kwamba walipoalikwa, kumbuka kulikuwa tayari kuna kitu ambacho kiko mahali pale. Balaamu huyu alikuwa anafanya mambo ya kulani, na alikuwa akiitwa maeneo mbalimbali kwa ajili ya kulani, anatengeneza madhabahu, anafanya kitu. Balaki mfalme alipomwita Balaamu kwa ajili ya kulani taifa la Israeli, nisikie kilichotokea mahali hapo. Alijaribu kwa namna nyingi ikashindikana, lakini akampa wazo mfalme Balaki kwamba hawa ili kuwashinda ni kuwatengenezea mazingira ya kukata mahusiano kati ya wao pamoja na Mungu wao. Haiwezekani kuwalani kwa sababu Mungu yuko pamoja nao. Haiwezekani kuharibu kwa sababu Mungu yuko pamoja nao. What to do? Cha msingi mahali hapa nachokushauri, tutengeneze mtego. Angalau mtego unafanyika, wakawaalika chakulani. Walipoalika chakulani, na unajua unapoalikwa unaombwa njoo, unajua tumeona kwamba wewe ukija mahali hapa tutasikia kupendezwa sana mpendwa. Unajua uwe makini sana mialiko, mtumishi wa Bwana. Si kila mwaliko ambao utakwenda ni mwaliko ambao umebeba jema juu yako. Kuna mialiko mingine ni tanzi kwako. Israeli wakaenda mahali pale, wakakuta wale watu wameandaa vyakula vizuri, kumbe vyakula tayari wameshaviunganisha na miungu yao mahali pale. Bila sema walipovila vile vyakula wakaenda kuinama kwa wale mabahari mahali pale, tayari Mungu akawaacha. Maana yake sadaka ambayo ilikuwa imetolewa mahali hapo, sadaka vile vyakula pamoja na kwenda kujinamisha kwa ile miungu, kukasababisha mahusiano kukatika. Ndicho ambacho sadaka inakifanya. Ni lazima uwe makini kwenye sadaka zako. Huu ni utangulizi wangu wa kwanza ambao nilitaka nikupe ili kusaidie na uwe makini sana kwenye kipengele hiki cha sadaka. Sasa nataka tuone namna ya kushinda sadaka zinazopambana na sadaka zako. Nimesema pale pointi ya kwanza kwa habari ya sadaka kunena. Sadaka huwa zinasema. Sasa unapokwenda kwa ajili ya kupambana kwa sadaka, ujue unatengeneza vita ya kisadaka. Kwa mfano, unataka Mungu alivunje agano, na hilo agano umejua kabisa ya kwamba hii shida niliyo nayo lazima tu ni ya kiagano, ili tatizo nililo nalo ni lazima ni ya kiagano. Ukachukua shilingi 5,000 yako, ukachukua shilingi 10,000, ukasema hii ni sadaka yangu naipeleka kwenye madhabahu ili Mungu apambane na hizi na kulivunja ili agano. Sikiliza kinachotokea pale katika ulimwengu wa roho. Unapopeleka ile sadaka, ile sadaka yako unapoisema neno, inapokwenda kule huwa inaanza kusema. Na ndio maana naambia watu usipeleke sadaka ambayo hujaisema maneno, kwa sababu unapopeleka kule sadaka yako inakwenda halafu inakuwa bubu. Wakati sadaka ambayo imesimamia ile agano, yeye inasema laana, inasema mikosi, inasema magonjwa, inasema uharibifu, inasema mabaya kila siku juu yako. Lazima na useme kwenye sadaka yako. Sasa unapoipeleka ile sadaka kule, kinachotokea mahali pale ni kwamba ile sadaka ambayo imebeba ile agano, iliyotoka ile agano, inaanza kupambana sasa na sadaka yako. Kuna kitu ambacho watu wengi nakikosea mahali hapa, nataka nikiweke wazi ili Mungu aweze kusaidia. Sasa basi, kwanza niseme hiki, nikakutana na dada mmoja wakati nafanya naye maombi, yale manguvu yakainuka mle ndani, yakaanza kusema ya kwamba huyu hawezi akafunguliwa, huyu hawezi akapona, huyu hawezi kufanikiwa, kwa sababu sadaka ambayo imetolewa ni sadaka kubwa. Na tulipoomba pale kwa nguvu, yakasema hatuwezi kuachia kwa sababu sadaka iliyotolewa ni sadaka kubwa. Sadaka iliyotolewa imegharimu vifo vya watu wawili. Watu wawili wametolewa sadaka na ndugu yake wa karibu, ili katika namna hiyo huyu aweze kufungwa, na kwa namna hiyo hatuwezi kumwachia. Una sadaka namna kama hiyo, ni watu wawili ambao wametolewa ili huyo mtu afungwe, ashikiliwe. Yaani mtu anakubali mtu wa familia yake, watoto watu wa familia yake wafe wawili kwa ajili ya kuleta kifungo ambacho kitamshikilia huyo mtu milele na milele.
Alafu huyo mtu anabeba shilingi 5,000 yake, anaenda anasema, natoa shilingi 5,000 hii kwa ajili ya kulivunja agano hili ambalo limeshikilia kwenye maisha yangu, liyozuia uchumi wangu. Kinachotokea pale ni kwamba ile sadaka iliyotolewa ya damu itaanza kupambana na sadaka hii, na kinachotokea pale utaona moja kwa moja ya kwamba uthamani wa sadaka hii ya Hawa unaanza kuishinda hii sadaka ambayo huyo mtu ametoa. Maana yake sadaka zimetofautiana kwa uthamani na ukubwa. Huyu ametoa ng'ombe mmoja, huyu ametoa ng'ombe mmoja, na kwa moyo kabisa kutoka ndani, kwa dhamirio la ndani. Na huyu mwingine ametoa njiwa mmoja kwa dhamirio la ndani. Sadaka hizi mbili ni sadaka ambazo zote ni sadaka, lakini uthamani zimetofautiana, kwa sababu hii imechukua ni nyingi, ina ukubwa, hii ina udogo. Na kwa namna hiyo unapochukua fedha yako ukaenda kuitoa, lakini kitu kinachotokea pale ni kwamba ile sadaka kama ni kubwa itapambana sana na sadaka yako. Na watu wengi katika eneo hili hawajajua hili fumbo mahali hapa. Wanasema mbona nimetoa sadaka nyingi lakini sio ni badiliko likitokea kwenye maisha yangu. Tatizo liko mahali hapa ya kwamba kuna kitu unachokikosea. Unatoa sadaka ambayo huenda wakati mwingine haina uwezo wa kupambana na sadaka zilizotolewa kipindi hicho. Unakutana watu wanasema, kuna wakati tulienda paka waganga. Waganga walipotazama wakasema kwamba ili jambo haliwezi kuisha kwenye maisha yenu, kwa sababu walipokuwa wanatengeneza ili agano inaonekana kwamba ni agano zito. Tulipouliza ni kuna kitu gani, akasema lilipofungwa agano hili inaonekana kwamba inatakiwa kila mwaka awe anaondoka mtu mmoja mmoja, na litakamilika baada ya kuwa watu 500 wamefariki. Sasa watu 500 ni vizazi kadhaa vimetembea hapo, ni vizazi kadhaa. Kama kila mwaka mtu mmoja, maana hapo tunahesabu miaka 500. Hilo shida linaendelea. Sasa watu 500 unapopeleka sadaka ya mbuzi haiwezekani kulivunja hilo agano. Ndio maana waganga wanasema na wenyewe, hapana, nilifunga agano hili kwa kweli mimi siwezi nikalitangua. Kwa nini? Kwa sababu ni agano kubwa, haliwezi likatakaswa wala kuvunjika kwa sadaka za kawaida. Hata mlete ng'ombe 100 haiwezekani, kwa sababu kunahitajika watu 500. Rekabosaka katorobosaika. Nasema haya si kuogopesha, nasema haya ili nikuonyeshe uwezo wa damu ya Yesu katika kufanya kitu mahali hapa kupitia sadaka yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana nikaleta jambo hili kwako ili Mungu aweze kusaidia. Watu wengi wana maswali mengi, mbona nimetoa sadaka nyingi kwa ajili ya Mungu kunisaidia na kunifungua, lakini mbona mambo yangu hayafanikiwi? Kifungo kile kile bado kipo, shida ile ile bado ipo, magumu yale yale bado yapo. Leo nataka nikwambie, nitakupa siri ndogo tu, lakini italeta matokeo makubwa katika jina la Yesu wa Nazareti ali hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikuonyeshe hizo namna unapotaka kuingia, ili sadaka yako unayoitoa ya kiwango ambacho umesikia ndani ya moyo wako kutoa, ili kupambana na sadaka ambazo unajua kuna mahali kulikuwa kuna shida. Jambo la kwanza usisahau, fanya utakaso. Fanya utakaso. Kwa nini utakaso? Mungu hasikii wenye dhambi. Kwa nini utakaso? Unamfanya Mungu asogee, kwa sababu Mungu ana mahusiano na sehemu safi, na kwa namna hiyo Mungu atasogea karibu na wewe. Utafanya utakaso. Utakaso huu utapita maeneo mbalimbali ya maisha yako. Utaomba utakaso kwa ajili yako binafsi, utaomba utakaso kwa ajili ya familia yako. Kama una mume, una mke, una watoto, utaomba kwa ajili yao. Utaomba utakaso kwa ajili ya ardhi yako. Utaomba utakaso kwa ajili ya hewa ya mahali hapo. Utaomba utakaso kwa ajili ya anga. Kwa nini hivyo? Kwa sababu anga linaweza likakalisha vitu vinavyoweza kupinga maombi yako, kwa sababu wanajua utapokuwa unafanya tukio hilo kuna mawasiliano, kwa hiyo unaweza kufunga anga. Ni lazima uachie utakaso kwenye anga ili shetani asikae kwenye anga. Unaachia utakaso kwenye hewa ili roho zinazopita kwenye hewa zisifanikiwe, lakini ukaachia utakaso kwenye ardhi ili ardhi isiwe kikwazo cha kuzuia. Karabosaka katorobosaya. Lakini pia utaomba utakaso kwa ajili ya mambo ya kipindi cha nyuma, kwa habari ya yule yoyote aliyehusika, kwa habari ya kutengeneza hilo agano ambalo linaweza kuwa ndio limeleta shida sasa kwenye maisha yako. Unaomba toba, unaomba toba. Utakaso unapita mahali hapo na Mungu anakusaidia. Lakini namna ya pili ya kufanya, amini, amini katika damu ya Yesu, amini katika damu ya Yesu na kazi zake.
Amini katika damu ya Yesu na kazi zake, kwamba damu ya Yesu inakomboa, damu ya Yesu inavunja maagano, damu ya Yesu inaponya, damu ya Yesu inatakasa, damu ya Yesu ni zindiko kuu zaidi ya mazindiko yote, na kila kazi ambayo damu ya Yesu unaiambia ina uwezo wa kufanya. Hizi ni chache tu katika kazi za damu ya Yesu kufanya, lakini hata wewe unaweza ukaipa kazi na ikafanya. Tumepewa damu hii ili iweze kutusaidia kwenye maisha yetu. Sasa katika sehemu ya pili, ni lazima uamini katika damu ya Yesu na kazi zake. Ukishafika stage hiyo ya kuzishika hizi kazi na kuziamini ya kwamba zinaweza zikatokea kwenye maisha yako, ndipo unapoenda kwenye stage ya tatu. Stage ya tatu, unapaswa kuunganisha damu ya Yesu na sadaka zako ili kuzipa kitu kinachoitwa nguvu. Hapa utaanza kunielewa sasa. Watu wengi wanakwama hapa. Anachukua shilingi 5,000 yake, anasema kwa shilingi 5,000 hii navunja agano, nalivunja agano, agano la mababa, agano la mabibi, nalivunja hilo agano kwa jina la Yesu Kristo. Anachukua 5,000, anapeleka kwenye madhabahu, anampa kuhani wake, anampa nabii wake, anampa mtume wake, anampa mahali hapo mchungaji wake. Ni vema, ni vizuri. Mchungaji anaenda mahali pale, anaanza kuomba, lakini kumbuka ataomba, lakini wewe ndio wa kwanza kuiandaa ibada yako, sadaka yako. Wewe ndio kwanza. Ile sadaka yako unachopaswa kwanza kuifanya baada ya kupita kwenye mlolongo huo wa kujitakasa na familia yako wote mahali hapo, halafu ukajihakikishia kwamba sasa nina imani juu ya damu ya Yesu na kazi zake. Kinachofuata, chukua hiyo sadaka, unasema sadaka hii na ambatanisha na damu ya Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Sasa kwa sababu umeshaweka imani juu ya kazi ya damu ya Yesu, damu ya Yesu inashuka mahali hapo, inaambatana na hiyo sadaka yako. Haiwi sadaka yako peke yako, bali ni damu ya Yesu pamoja na sadaka yako. Na kinachotokea mahali hapo sasa, unapoanza kuiachia sasa kwenye maombi yako ile sadaka ifanye kazi ya kupambana sadaka nyingine, zile sadaka hata kama ilikuwa ni watu 100, hata kama ile agano lilikuwa ni agano ambalo limetolewa ni zito, ni gumu la namna gani, na kila mwaka linakuwa linatolewa kuzidi kuimarishwa, bado pamoja na hayo, unapochukua sadaka yako, iwe ni shilingi 10,000, iwe ni shilingi 5,000, iwe ni shilingi 100,000, iwe ni 200,000, ukaambatanisha pamoja na damu ya Yesu Kristo, iwe ni shilingi 500, ukaambatanisha pamoja na damu ya Yesu Kristo. Nataka nikwambie mtumishi wa Bwana ya kwamba hali hapo haitakuwa sadaka tena, haitakuwa na tafsiri ya 500, itakuwa na tafsiri ya damu ya Yesu Kristo. Na kwa namna hiyo damu ya Yesu Kristo inapoanza, wakati za sadaka zinakuja kupambana sadaka yako, utaona damu ya Yesu Kristo mahali hapo inaanza kupambana vita zinapopigana zile, ili agano lisivunjike. Damu ya Yesu iko mahali pale kwa ajili ya kuzivunja na kuziharibu. Kwa hiyo utaona vile ambavyo sadaka yako inavyoweza kuwa empowered, inavyoweza kupewa nguvu na damu ya Yesu, ili unachokiomba kikafanye kazi ya kuzivunja zile madhabahu, ya kuvunja ile maagano na yakafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu kidogo kikiwakwamisha watu wengi sana. Na hapa ndipo naona watu wanasema mimi nimetoa sadaka nyingi, lakini sio badiliko lolote. Ni kwa sababu hukufuata kanuni hii. Kila sadaka unaitoa ni lazima uiambatanishe na damu ya Yesu. Ukiambatanisha na damu ya Yesu, kama kuna sadaka yote ambayo itainuka kupambana hiyo sadaka, kinatokea pale kwamba damu ya Yesu itapigana na ile sadaka badala ya sadaka yako. Kwa sadaka yako pale haitapigana kwa hiyo vita, ila sadaka yako mahali pale itakuwa ipo kwa ajili ya kunena yale uliyosema, nataka itokee hiki, nataka itokee hiki, itakuwa inasema hayo. Lakini ambayo itaingia vitani sio sadaka yako, itaingia vitani ni sadaka ya damu ya Yesu wa Nazareti ali hai. Rikasaka boshakataia. Baada ya kuachia maneno haya, nataka niombe na wewe. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, na waleta watu hawa mbele zako. Nimesema nao kwa uchache ili kuwapa sehemu ndogo ambayo wengi sana walikuwa wanakosea. Na malalamiko yamekuwa ni mengi sana kwa watu ambao nimekuwa nikiwasikia. Nilienda eneo fulani nikatoa sadaka, nienda mwaka ule nikatoa sadaka, nikafanya hiki, lakini sio ni badiliko likitokea. Si kwamba Mungu wewe ni dhalimu, wewe ni Mungu mkweli, lakini kuna mambo ambayo tunaweza kukosa ufahamu nayo yakatuletea shida kwenye maisha yetu. Na waleta watu hawa mbele zako waliopata ujumbe huu. E Mungu wangu na Baba yangu, wanaporudi tena kwa ajili ya kuanzisha program hii Ya kuanza kuomba ili Mungu kazivunja kazi za shetani kwenye maisha yao na wakihusianisha na sadaka zao. Ninaomba sasa, e Bwana, kipengele hiki watakapokuja na kuanza kukiweka kwenye maombi, wakaibeba damu ya Yesu Kristo, wakambatanisha na sadaka zao, halafu wakaanza kuomba juu ya kupasua maagano, kupasua vifungo, Mungu ikafanyike kwa jina la Yesu. Na kila sadaka ambayo zilikuwa zinanena mabaya juu yao, kila sadaka ambazo zinanena uharibifu juu yao, kuanzia hapo zikaguswe na kuharibiwa kwa jina la Yesu. Kila sadaka ambazo zilikuwa zinafanya vita dhidi ya sadaka wanayoitoa na kuziba kila yote ambayo inasemwa na sadaka zao. Walisema kwenye sadaka zao ndoa zao ziwe salama, walisema kwenye sadaka zao tokea maisha yao yako pale pale. Ninakusihi Mungu wa mbingu na nchi ukaonekane sasa katika jina la Yesu. Na iachia neema yako Bwana iwe juu yao, na iachia neema yako iwe juu yao, na iachia neema yako iwe juu yao. Neema hii ikawabebe wanapoingia kwenye maombi hayo, mkono wako pamoja nao katika jina la Yesu Kristo, amen. Nenda ukalifanye hilo, ili ni agizo nakupa. Nenda ukalifanye jambo hilo, usikate tamaa, usikate tamaa, ukalifanye tena jambo hilo, na mkono wa Bwana kwa amu hii utakuwa juu yako kukutetea na kupigania katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nikuachia kibali na neema hiyo kwa Bwana, amen. Usisahau kushare, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele. Somo jipya linapokuja tena, Mungu wa mbingu na nchi aweze kufikia kwa namna hiyo kiwepesi. Mungu akubariki, Mungu akuinue, amen.